Pambano limeshapita na kila mtu ameongea yake, lakini kubwa zaidi tumwangalie refari ambaye amechezesha jana mchezo ule. Kiukweli refari alichezesha chini ya kiwango kutokana na kutoendana na pesi ya mchezo, lakini pia mwamuzi yule yule ndiyo mwamuzi ambaye alifungiwa mwaka mmoja kipindi kilichopita na kuja kupata pambano kubwa kama lile la Yanga na Simba. Kwa nini asingechezesha mapambano kwanza madogo madogo awe sawa aje kuchezesha mapambano kama lile? Kwa hiyo selection ya waamuzi pia naye waangalie, na siku zote ndio hapo tunapokosea Watanzania katika selection zetu. Lakini tuangalie tu mchezo wenyewe ulivyokuwa. Mkude hakustahili kufanya kile ambacho alichokifanya, japo ni kweli inauma, inafanyaje, lakini kumbuka yeye ni kiongozi uwanjani, yeye ndio anatakiwa awatulize wachezaji wenzake pale ndani, angetakiwa awatulize. Lakini pia kuna watu ambao wanaangalia, nadhani kabisa wanaangalia, wanaweza kuangalia kwamba nini alichokifanya mwamuzi na atakachukuliwa adhabu kubwa. Goli la Tambwe kweli ni goli la mkono, lakini kama nilivyoeleza hapo awali, kwa maana ya mwamuzi hakuwa karibu na eneo na ndio maana imetokea hivyo. Kwa hiyo mwamuzi ndio mharibifu wa ule mchezo wa jana.